Reporting. Moduli ya taarifa, yaani reporting, inamwezesha mtumiaji kupata taarifa mbalimbali za bajeti za halmashauri. Jinsi ya kuangalia taarifa mbalimbali ni kama ifuatavyo. Council Development and Financial Reports, yaani CDR and CFR. Fungua menu ya reporting, kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua Council Development Financial Reports. Kisha chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yake. Chagua mwaka wa fedha. Chagua aina ya budget kwa CDR na CFR, aina yake ya budget itakuwa approved. Chagua kwenye orodha ya taarifa hapa chini ili kuona taarifa yake. Bonyeza download PDF ili kupata taarifa hiyo. Kisha chagua robo mwaka au Q unaohusika na taarifa hiyo. Na hii itajirudia kwa taarifa zote kuanzia submission letter hadi cashbook. Quarterly Progress Implementation Reports, Technical and Finance. Fungua menu ya reporting, kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua Quarterly Progress Implementation Reports. Chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yake. Chagua mwaka wa fedha. Chagua aina ya budget. Kwa CDR na CFR, aina ya budget itakuwa approved. Chagua kwenye orodha ya taarifa hapa chini ili kupata taarifa yake. Bonyeza download PDF ili kupata taarifa hiyo. Itakujia sehemu ya kujaza kipindi husika. Chagua robo mwaka, yaani Q, unaohusika na taarifa hiyo ili kupata taarifa ya kipindi husika. Na hii itajirudia kwa taarifa zote kuanzia cover page hadi bank statement. MTEF, Medium Term Plan and Expenditure Framework. Fungua menu ya reporting, kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua MTEF. Chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yake. Chagua mwaka wa fedha. Chagua aina ya budget. Kwa MTF aina yake itakuwa current. Kisha chagua kutoka kwenye orodha iliyopo hapa chini. Na kisha bonyeza kitufe cha download PDF. Zitafunguka report. Kuanzia Overview and Policy Statement, bonyeza kisanduku chenye alama ya jumlisha kilichopo upande wa kulia. Zitafunguka ripoti. Chagua ripoti kisha bonyeza kitufe cha download PDF. Zitafunguka. Na hii itajirudia kwa kila ripoti. Na hii itajirudia kwa ripoti zote zitakazofuatia, yaani kuanzia chapter 1 Environment Scan hadi chapter 3 Statements for MTEF. Kwenye chapter 3 Statement of MTEF utachagua na kufungua form 1 hadi namba 10C 11. MTEF Summary. Fungua menu ya reporting, kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua MTEF Summary. Chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yake. Chagua mwaka wa fedha. Kisha chagua aina ya budget. Kwa MTEF Summary, aina ya budget itakuwa current. Chagua kutoka kwenye orodha iliyopo hapo chini na kisha bonyeza kitufe cha download PDF. Zitafunguka ripoti. Kuanzia Overview and Policy Statement, bonyeza kisanduku chenye alama ya jumlisha kilichopo upande wa kulia, zitafunguka ripoti. Chagua ripoti kisha bonyeza kitufe cha download PDF, zitafunguka.
Na hii itajirudia kwa ripoti zote zitakazofuatia, yaani kuanzia chapter 1 Environment Scan hadi chapter 3 Estimates for MTEF. Kwenye chapter 3 Estimates for MTEF utachagua na kufungua fomu ya kwanza hadi ya 10C. Endelea kuchagua ripoti zitakazobaki na kuzifungua kupitia download PDF. Kumbuka, taarifa hii ya MTEF summary ndiyo itakayotumika kuwasilisha kitabu cha budget. Comprehensive Council Health Plan, yaani CCHP Reports. Bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua Comprehensive Council Plan. Chagua Comprehensive Council Health Plan. Chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yake. Chagua mwaka wa fedha, kisha chagua aina ya budget kwa Comprehensive Council Health Plan. Aina ya budget itakuwa current. Chagua kutoka kwenye orodha iliyopo hapo chini na kisha bonyeza kitufe cha download PDF. Zitafunguka ripoti. Kuanzia budget summary, bonyeza kisanduku chenye alama ya kujumlisha kilichopo upande wa kulia, zitafunguka ripoti. Chagua ripoti kisha bonyeza kitufe cha download PDF, zitafunguka. Comprehensive Council Health Plan, yaani CCHP Reports. Fungua menu ya reporting kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua Comprehensive Council Health Plan. Chagua halmashauri unayotaka ripoti yake. Chagua mwaka wa fedha. Chagua aina ya budget kwa Comprehensive Council Health Plan. Aina ya budget itakuwa current. Chagua kutoka kwenye orodha iliyopo hapo chini na kisha bonyeza kitufe cha download PDF. Zitafunguka ripoti. Kuanzia budget summary, bonyeza kisanduku chenye alama ya kujumlisha kilichopo upande wa kulia, kitafunguka ripoti. Chagua ripoti kisha bonyeza kitufe cha download PDF, zitafunguka. Na hii itajirudia kwa ripoti zote zitakazofuatia, yaani chapter 1 Environment Scan hadi chapter 3 Review of Resources Estimate. Endelea kuchagua ripoti zilizobaki, yaani chapter 4 Add Annex 14 1 1 na kuzifungua kupitia download PDF. Supplementary printouts for assessments. Kumbuka, ripoti hizi ni mwendelezo wa ripoti za CCHP. Fungua menu ya reporting, kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua Supplementary Printouts for Assessment. Chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yake. Chagua mwaka wa fedha, kisha chagua aina ya budget. Chagua kutoka kwenye orodha iliyopo hapo chini na kisha bonyeza kitufe cha download PDF. Zitafunguka ripoti. Bonyeza sanduku lenye alama ya jumlisha kilichopo upande wa kulia kufungua ripoti za ndani ya kifungu hicho. Chagua ripoti kisha bonyeza kitufe cha download PDF, zitafunguka. Na hii itajirudia kwa ripoti zote zinazofuatia. Health Facility Plan. Kumbuka hizi ni ripoti za vituo vya kutolea huduma, yaani facility. Fungua menu ya reporting kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua Health Facility Plan. Chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yake. Kisha chagua mwaka wa fedha. Chagua aina ya budget. Alafu chagua aina ya facility unayotaka kuangalia ripoti yake, yaani dispensary, health center au council hospital.
Chagua jina la facility unayotaka kuangalia ripoti yake. Chagua kutoka kwenye orodha iliyopo hapo chini na kisha bonyeza kitufe cha download PDF, zitafunguka ripoti. Bonyeza kisanduku chenye alama ya kujumlisha kilichopo upande wa kulia kufungua ripoti za ndani ya kifungu hicho, kuanzia kwenye debug, hali ya sasa na makisio ya mahitaji ya fedha na mpango kazi. Chagua ripoti kisha bonyeza kitufe cha download PDF, zitafunguka. Na hii itajirudia kwa kuchagua ripoti zote zinazofuata moja baada ya nyingine na kuzifungua kwa kubonyeza kitufe cha download PDF. Comprehensive Council Education Plan, yaani CCEP Report. Fungua menu ya reporting kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plans Report. Chagua Comprehensive Council Education Plan. Chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yake. Kisha chagua mwaka wa fedha, alafu chagua aina ya budget. Chagua kutoka kwenye orodha iliyopo hapo chini. Kisha chagua ripoti, bonyeza kitufe cha download PDF. Zitafunguka. Na hii itajirudia kwa ripoti zote zinazofuata, yaani table 1 hadi table 13, moja baada ya nyingine, na kufungua kwa kubonyeza kitufe cha download PDF. Comprehensive Council Social Welfare Operational Plan, yaani CCSWOP. Fungua menu ya reporting kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua Comprehensive Council Social Welfare Operational Plan. Chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yako. Chagua mwaka wa fedha, kisha chagua aina ya budget. Chagua kutoka kwenye orodha iliyopo hapo chini. Chagua ripoti, kisha bonyeza kitufe cha download PDF, zitafunguka. Na hii itajirudia kwa ripoti zote zitakazofuata kuanzia chapter 1 hadi chapter 9, moja baada ya nyingine, na kuzifungua kwa kubonyeza kitufe cha download PDF. National Level Report. Fungua menu ya reporting kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua National Level Report. Chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yake. Chagua mwaka wa fedha. Chagua aina ya budget. Chagua ripoti kutoka kwenye orodha iliyopo hapo chini. Ukishachagua ripoti, bonyeza kitufe cha download PDF. Zitafunguka. Na hii itajirudia kwa ripoti zote zitakazofuata moja baada ya nyingine na kuzifungua kwa kubonyeza kitufe cha download PDF. Ukifika ripoti ya Cost Center Budget, ichague kisha bonyeza kitufe cha download PDF. Utafunguka ukurasa mpya ambao utakuruhusu kuchagua cost center ya afya ambayo unataka kupata ripoti yake. Kisha bonyeza kitufe cha Go ili kufungua ripoti yake. Operational Plan. Sehemu hii inatoa taarifa zaidi ya tatu, yaani procurement plan, cash flow na action plan. Namna ya kupata taarifa hizo. Fungua menu ya reporting kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua Operational Plan. Chagua halmashauri unaotaka kuangalia ripoti yake. Chagua mwaka wa Chagua halmashauri unaotaka kuangalia ripoti yake. Chagua mwaka wa fedha. Kisha chagua aina ya budget. Chagua ripoti kutoka kwenye orodha iliyopo hapo chini, yaani procurement plan, cash flow au action plan. Ukichagua ripoti, bonyeza kitufe cha download PDF. Ripoti itafunguka.
Kwenye ripoti ya cash flow na action plan itakutaka uchague aidha ya council account au facility account. Chagua account unayotaka ripoti yake, kisha bonyeza go kupata ripoti yake. Miscellaneous report. Sehemu hii ina ripoti tatu. Ya kwanza, list of objective, targets, service output, activities in different sectors of a council. Ya pili, budget summary and source of funds for education facilities. Ya tatu, total budget by fund source. Fungua menu ya reporting kisha bonyeza menu ndogo ya Comprehensive Plan Reports. Chagua Miscellaneous Report. Chagua halmashauri unayotaka kuangalia ripoti yake. Chagua mwaka wa fedha, chagua aina ya budget. Kisha chagua ripoti kutoka kwenye orodha iliyopo hapo chini. Ukishachagua ripoti, bonyeza kitufe cha Download PDF. Utafunguka ukurasa utakaochagua sekta husika kwa ripoti ya kwanza. Kisha bonyeza kitufe Go ili kufungua ripoti yake. Chagua ripoti ya pili na kufungua kwa kubonyeza kitufe cha Download PDF. Chagua ripoti ya tatu na kuifungua kwa kubonyeza kitufe cha Download PDF. Utafunguka ukurasa mpya. Kisha bonyeza kitufe Go ili kufungua ripoti yake. Umekamilisha moduli ya reporting.